Mbona hamtoi? Wakasema Mungu hahitaji sadaka, anahitaji rehema. Kawambia simameni, tokeni nje. Sasa hoja iliyopo suala la mizani, mizani anayozungumza Mungu keshaweka wazi wale Waislamu walioziamini aya zetu wakaifuata Qur'ani wakawa Waislamu wazuri, hao wote ambia idkhuluhu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu, ingieni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya mizani.
Haya, mwalimu.
Na ndio subiri, ndio maana Yesu akasema yeye hataki sadaka. Ukimwona mtu amesimama kanisani anakuambia tu toa ndugu, toa ndugu, mwambie Mungu hataki sadaka, anataka huruma tu. Tutaingia kwa rehema na neema. Sasa neema utaijuaje kama hukujifunza kwa Yesu? Utaijuaje neema kama hujifunzi kwa Mungu? Utajuaje huruma kama wewe hujafundishwa na Mungu? Huruma yake ndio hiyo 43 68 Qur'ani. Waislamu walioamini wakaziamini aya za Mungu na wakawa Waislamu kamili, hawa wataingia peponi kwa huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu anayeamini Qur'ani asifanye matendo mazuri. Yupo jamani? Hakuna asiyeamini aya za Qur'ani yeye akawa tu mtakatifu, ni Muislamu, hataki kusali, hataki kutoa, hataki kufanya hiki, hataki kwa huruma yake tu Mungu asema huyu hajawahi kugombana na mtu yoyote peponi, wewe nenda peponi. Huruma hiyo Mungu hana. Matendo yako ndiyo mizani yako. Ukiona maskini walishe, mayatima walishe, wajane walishe, fanya ibada, watembelee wagonjwa. Mungu akitosheka na matendo yako hatakuja tena kukupima, atakwambia wewe kipimo chako nilikiona toka duniani, ingia peponi. Hoja yangu mimi hapa, mimi nilikuwa bishop na wengine walikuwa extra pastor na mwingine huyo hapa alikuwa msabato. Huyu bwana umeona, aliona kila kijiangalia ni msabato, lakini Mungu anasema ndani ya Qur'ani wasabato wote waligeuzwa kuwa manyani na manguruwe. Manake mimi wanajua kabisa nikiwaona wale nyani ndio wanasema wasabato hao wako porini, maana waligeuzwa na Mungu kuwa manyani na nini na nguruwe. Huyu bwana alipoona mkia hana akajijua yeye sio msabato. Hebu simama bwana wakuone. Simama bwana. Huyu wa kwanza kaa ndugu yangu chini.
Ibrahimu, Ibrahim. Anaitwa Ibrahim.
Alijichungulia huku nyuma akaona mkia hana, akajiona yeye sio msabato, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akaingia katika Uislamu. Wewe ukijiita msabato, mwambie mkeo, hebu chungulia huku nyuma, mkia ninao. Maana Qur'ani inasema wasabato wote waligeuzwa kuwa manyani na manguruwe. Hebu angalia mke wangu, mkia ninao. Ukiona mkia huna, wewe sio msabato, umeasi Uislamu, umeamua kuwa jeuri. Ndio maana nikasema ndugu yangu, tupe reference, acha kuzungumza wapi. Mambo ya mizani ni mambo ya kina kabisa kuzungumzia. Nini mizani? Mizani nishaeleza. Umeona kipimo cha Waislamu ni mambo mema. Hiyo hadithi inayokuambia kwamba mtu hategemewi kufanya mambo mema ili aingie peponi ni kweli. Kama wewe ni Muislamu lakini hufanyi ibada, hufanyi chochote, ibada yako imekuwa ni tabu kwa watu, sadaka yako imekuwa ni tabu kwa watu, matendo yako hayawezi kukupeleka peponi mpaka uwe na imani na yakini, na imani yenyewe ni kuikubali Qur'an. Qur'an nasema tusimamishe swala, tutoe zaka, tuangalie mayatima. Na ukijaza mizani yako ikiwa safi, wewe huna haja tena kuuliza mizani. Ndio maana ulipouliza mizani nikaambia kazi ya mizani ni kupimia nyama, lakini mizani kwa kidini amalan saliha, vitendo vizuri. Ukiona Qur'ani inataja mizani, manake ni vipimo vya amali yako. Ndio Mtume, Mungu anamwambia Mtume, kul faqul i'malu fasayara Allahu a'malakum warasul walmu'minin, sema Muhammad, waambie Waislamu wafanye vitendo vizuri. Hivyo vitendo vizuri ataviona Mungu, ataviona Mtume, wataviona Waislamu na wao. Inna Allaha Ishtara minal mu'minina anfusahum, yeye Mwenyezi Mungu amenunua hizi nafsi zote hizi za Uislamu, zote ziko mikononi mwake. Wakiwaambiwa ufanye kheri, wakifanya, ile mizani ndio inaonekana wanafanya kheri, wanafanya hivi. Na ndio Mtume kawahimiza watu wafanye hizo amali, vitendo. Fakul i'malu fasayara Allahu a'malakum, sema Muhammad, waambie Waislamu wafanye vitendo vizuri. Hivyo vitendo vizuri Mungu ataviona na Mtume ataviona na walioamini nao wataviona. Lakini hakuna andiko Wakristo wanaambiwa waingie peponi. Waingie wapi? Kwa kuwachoma watu moto? Kwa kuwafanya watu wafunge wafe? We mwenyewe ufungi magenzi, unalalamika huko mahakamani, toka juzi umeniacha na njaa, sijala. Nyinyi hamjui, umewaacha watu wakae siku 40 huko wakashore huko mpaka wamekufa, alafu unasema Shakahola, alafu unasema wewe una imani ya Mungu.
Shakahola.
Yesu mwenyewe alifunga njaa, alipewa lifti na sheitani. Umenielewa sijui? Alipewa lifti na sheitani aende mbinguni. Angalia, mtume amekwenda mbinguni kutumia braku mpaka amerudi na sala tano. Yesu kapelekwa mbinguni na shetani na hajarudi na chochote. Mwisho akaambia, mimi Mungu naona njaa, ndio shuka.
Sawa sawa garia. Question. Karanja moigo
Shetani anamwambia Yesu, kama unaona njaa, hebu geuza haya mawe hiyo mikate tule. Wewe una miujiza, muujiza ulishindwa kufanya kazi. Geuza hiki ulishindwa kufanya kazi. Geuza hiki ulishindwa kufanya kazi.
Karanja
Akaambia basi nisujudie, nitakupa ufalme wote. Akasema hiyo shiriki siwezi kufanya, kwa maana imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako, umeabudu yeye peke yake. Waislamu, anayempenda Mungu na mtume mkono mkononi, upepeta ngano yake ana umbo. Tunawapepeta kama ngano hapa makapi ndio tunachoma moto. Wanaokubali Uislamu wanaingia katika Uislamu. Nyinyi Waislamu mmekaa tu. Ndio maana nikasema wallahi, kazi hii hatuwezi kuiacha. Na jazakumullah khair. Wa ila samai kaifa rufiat wa ila al-ardi wa ila al-jibal kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat fadhakkir. Lazima unywe maziwa ya ngamia, Shekhe, kwamba yanauzwa. Kunywa maziwa ya ngamia ni sunna, kama vile raka mbili. Ukiswali unapata baraka ya rakaa hizi mbili. Iko siku nitaelezea hapa ngamia ana faida gani, japokuwa sijawahi kuchunga ngamia, lakini nimemsoma ngamia. Wallahi nikisimulia ngamia hapa, kila mmoja atakuwa na shinda na lita 5 ya maziwa ndani ya nyumba. Hii ya kesho kula, bwana, salu ala nabii, tumsalie Mtume.
Alama swali wasali.
Naomba Waislamu inshallah, wakati
Tuwachukue kama ni ndogo ya kiulimwengu.
So kitabu chochote chenye kimeandikwa na mkono, Mungu ataadhibisha mtu huyo, si ndio?
Ndio.
Korani imeandikwa na nini? Mguu ama
Ndio. Anauliza sasa, baada ya kutoa hiyo Qur'ani imeandikwa na nini? Sasa Qur'ani haijaandikwa na mwanadamu, na wanadamu hajaandika. Hii Qur'ani malaika ndio wameandika, wameteremsha kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 80:11, sikia.
Qurani 80:11.
80:11, alafu ni
Sasa inasema sivyo
ndio.
Malizia.
hakika Qurani hii ni nasaha,
Malizia.
Kabisa.
mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Ndio. Ndio.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa zilizotukuzwa,
Kabisa. Unasikia hiyo inatoka katika Qur'an zilizotukuzwa. Maliza.
zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika,
Rudia, sikia hapo. Sema mkononi mwa nani?
zilizomo mikononi mwa malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Unasikia sio mwanadamu. Kwa hivyo waandishi wa Mwenyezi Mungu ni akina nani kulingana na Qur'ani?
imesema ziko mkononi mwa malaika, si ameandika. Hii simu iko mkononi mwangu, lakini sio mimi nimetengeneza.
Waandishi malizia chini.
Sikia hiyo ndugu yangu.
So rudia andiko, rudia andiko.
Elewa kwanza. Ngoja kidogo, mpa mic tusipoteze wakati. Qur'ani ngoja.
Sasa unasoma andiko naanza kuweka mambo yako.
Nasema hivi, Qur'ani hii kama iliandikwa, hawa waliandika hii Qur'ani walitoa wapi?
Wenye waliandika.
Hawa waliandika walitoa wapi? Sababu hawezi andika kitu ambayo hujui. Hawa waliandika hii, wakaandika hiyo basi. Hiyo maneno ilitoka wapi ili waandike?
Why?
Wewe.
Why?
Ati?
Wewe tulia.
Walipewa why?
Why?
Walifundishwa.
Na why ni nini?
Ni ufunuo
Revelation. Na hiyo revelation inaletwa na nani?
Na Mungu.
Malaika, si ndio? Mungu anatuma malaika. Very good.
Na Qur'ani imesema wenye kuandika wataadhibiwa, hata kama wamepata kutoka kwa Mungu, lakini bora wameandika wataadhibiwa.
Ah, haijasema hivyo.
Rudia.
Rudia, sikia, chukua mic.
Rudia andiko.
Utaenda chukua mic kwanza. Sio kupoteza wakati.
Sawa.
Qur'ani inasema hivi. Wale ambao wameandika kitabu kisha wakasema hiyo kitabu imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Biblia imeandikwa na nani?
Ah?
Biblia imeteremshwa na Mungu ama imeandikwa?
Ah. Hisi Biblia niliuliza kwa Qur'an.
Nauliza kwanza Biblia. Qur'ani tumepata ni malaika. Hii Biblia
Hatujapata ni malaika, wewe ndio umeharakisha. Arudie hiyo 8:7.
Itayo inaandika chapter Filemoni 1:19. Wapi unabishana na mimi wewe?
Inasema sivyo katika Qurani hii.
Ah, Filemoni 1:19. Qur'ani ishasomwa. Ni kama hii Biblia hii. Mungu hajafunua, haijapewa malaika yote, waliandika tu wenyewe. Soma Filemoni 1. In my own hand, ndio.
Mimi nitalipa.
Mpe mic.
Ana.
Paulo anasema fanya nini?
Ameandika
Ameandika nini?
kwa na pia na yeye ni
Ah, Paulo ameandika nini?
ameandika kitabu cha Filemoni.
Filemoni.
Na uongee na nguvu.
Wekelea kidole moja. Sema bismillahi rahmani rahim. Sema ashhadu anna ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa ila Allah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu. Takbir!
Allahu Akbar.
Ungependa jina gani?
Chagua jina.
Chagua jina. Katika Uislamu tuna majina, tunatambuana kwa majina.
Jina gani la kubamba?
Jina gani nakupendeza? Kuna jina kama Yusuf, kuna Yahya, kuna Musa, kuna Hussein, kuna Hassan, kuna Ibrahim, mtume wa Mwenyezi Mungu. Anapenda Isa Yesu. Takbir!
Hii Allahu Akbar.
Asante. Sasa karibu katika Uislamu.
Ushakuwa Muislamu kijana.